Halo, karibu kwenye video show yangu inayohusu vocha ya malipo katika utengenezaji wa hesabu za biashara. Mimi naitwa Alimwmabola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu kutengeneza hesabu za biashara. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kile kinachoongelewa kwenye video hii. Mwisho wa video hii nitakueleza jinsi unavyoweza kuwasiliana nami kupata ufafanuzi kuhusu mambo yaliyoongelewa kwenye video hii. Kama unamiliki biashara ndogo, basi ni muhimu uweke hesabu za biashara wewe mwenyewe au uajiri mhasibu afanye hiyo kazi. Ili kupunguza gharama za kuajiri mhasibu, unaweza kutunza hesabu zako wewe mwenyewe. Kama huu ndio uamuzi wako, basi niko tayari kukusaidia, kukuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kutunza hesabu za biashara yako. Kwenye video yangu iliyopita kuhusu uwekaji wa hesabu za biashara, nilisema kuwa kuna aina mbili za taarifa za hesabu za biashara. Ya kwanza ni taarifa ya matumizi na ya pili ni taarifa ya mapato. Video hii inaeleza jinsi ya kutumia vocha ya malipo katika uwekaji wa hesabu za biashara. Kila biashara ni lazima ifanye malipo mbalimbali ambayo yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Namba 1, malipo yanayohusu gharama ya kufanya mauzo, yaani gharama za manunuzi ya malighafi, usafiri, maghala, kodi kama vile za VAT na kadhalika, ambazo hujumuisha katika kupata hesabu za gharama ya mauzo. Namba 2, gharama ya uendeshaji biashara. Gharama ya uendeshaji biashara ni kama vile mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya karatasi, uchapishaji, usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi ya pango la ofisi au kiwanda, gharama za masoko, ukarabati na kadhalika. Namba 3 ni gharama za kununua mali na vitendea kazi. Manunuzi ya mali na vitendea kazi ni kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta, furniture, vyote hujumuishwa katika hesabu ya biashara. Malipo yote hufanywa kwa kupitia karatasi inayojulikana kwa jina la vocha ya malipo. Hii ni muhimu sana kufahamu. Kila malipo yanapofanyika ni lazima yafanywe kwa kutumia hii karatasi inayoitwa vocha ya malipo. Sasa basi, mfano wa vocha ya malipo ni kama inavyoonekana katika picha. Vocha ya malipo imegawanyika sehemu kuu 8. Namba 1, jina la vocha. Namba 2, namba ya vocha. Namba 3, tarehe ya malipo. Namba 4 ni namba ya akaunti, yani account code. Namba 5, maelezo ya malipo. Namba 6, kiasi cha malipo. Namba 7, sahihi ya mwandishi wa vocha. Na namba 8, sahihi ya yule afisa anayeruhusu malipo. Vocha zote zinawekwa kwenye faili moja kwa kufuata mtiririko wa namba za vocha, mwezi na mwaka wa malipo. Sasa basi, inapendekezwa kuwa kila vocha ya malipo iambatanishwe na risiti ya mlipaji kuthibitisha ushahidi wa malipo. Yaani pale unapoandika hiyo vocha ya malipo, hakikisha kuwa hiyo vocha ya malipo inaambatanishwa na risiti ambayo iliyotumika katika kununulia vitu mbalimbali au kupata huduma mbalimbali. Video inayofuata nitaeleza uwekaji wa hesabu za mapato ya biashara kwa kutumia risiti ya mauzo. Basi niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii ili nikufahamishe jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara yako. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu mambo yaliyoongelewa kwenye hii video. Asante kwa kunisikiliza.